Sana. Leo tuna kikao kikuu cha Baraza la Wafanyakazi tawi la Uhamiaji. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa baraza, tunahakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa wafanyakazi raia ambapo wapo katika jeshi la uhamiaji. Na kikao cha leo ni kwa ajili ya kujadili vipaumbele vya bajeti ya mwaka 23/24. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa wafanyakazi wote wakiwa hasa wakiwa raia kuweza kuangalia vipaumbele tulivyoweka kuhakikisha nini tumeomba kwenye bajeti hii na kwamba kila mtu kwenye taasisi anapata haki na stahiki zake jinsi zilivyo.
Tunaweza kwenda nje kidogo ya hapa au ni haya? Mheshimiwa, tungependa kufahamu kwa sasa hivi hali ya kuwarejesha wakimbizi au wahamiaji haramu kwa kurudi makwao, hali ikoje kwa sasa?
Swali zuri kwamba bado jeshi la uhamiaji tunaendelea kupambana na wahamiaji haramu kila siku zinazokwenda, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi vingine na wale ambao wako kwenye jela zetu mbalimbali wanaomaliza vifungo, kwamba kuna utaratibu na tunafanya kazi kwa karibu kabisa na shirika la kimataifa la uhamiaji kuwarudisha makwao, na zoezi hili linaendelea vizuri sana, ingawa bado kuna namba ipo kubwa tu kwenye majela yetu wanaendelea kuwepo huko, lakini taratibu zinaendelea.
Tungeweza kupata labda takwimu mpaka sasa?
Sina sasa hivi.
Mimi ningependa kupata kufahamu mikakati kwa vipi ya hasa hapa ndani kwa issue ya
Mikakati kama tunavyoona kwamba tumejipanga na uzuri serikali katika bajeti ya mwaka 23 22 23 imeongezea fedha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kupata vyombo vya usafiri. Kwenye utaratibu bado unaendelea ili kuimarisha doria na misako mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushirikiana pia bado na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeongeza misako na doria ili kuweza kuwabaini watu wote wanaoishi nchini isivyo kihalali.
Pengine katika bajeti ambayo mnaizungumzia, ungeweza kufafanua kidogo vipaumbele hasa zaidi ni vipi?
Vipaumbele vya bajeti kwa bajeti ambayo tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inakuwa salama, misako na doria inafanyika kama jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaendelea.
Na ni maeneo gani kamishna, ambayo inasumbua kwa sasa kwenye kuingiza wahamiaji haramu hapa nchini?
Wahamiaji haramu wanatumia vipenyo kuingia ndani ya nchi yetu. Kuna mipaka, kuna mikoa ile ya mipakani, na kama jinsi ambavyo unaona mipaka yetu ilivyokuwa mikubwa na ilivyokuwa wazi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wananchi ambao sio wema huwa wanafanya biashara hii, lakini kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuwabaini, tumewakamata namba kubwa tu ya Watanzania ambao wanafanya biashara ya kusafirisha binadamu na wanachukuliwa hatua kubwa sana. Wengi tu wako ndani mpaka sasa na wana vifungo vya muda mrefu mpaka miaka 20. Na kwa hatua hii kali ambayo tunachukua na tunapunguza idadi, lakini pia serikali ikaona kwamba bado iendelee mbele. Tuna utaratibu ambao tunaendelea nao kuufanya ili kuhakikisha pia uwezo wa kuingia wageni unakuwa ni rahisi zaidi badala ya watu kuingia kwenye vichochoro.
Maelekezo yako ni yapi sasa kwa watu ambao wanashirikiana na watu kama hao, lakini pia ujumbe wako ni upi? Tunafahamu Tanzania sasa hivi imefunguka katika masuala ya uwekezaji, tunafahamu ni sehemu salama kiuwekezaji, lakini pia unawashauri nini sasa watu wanaotaka kuja kuingia Tanzania?
Mimi niseme tu kwamba nchi hii kuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kila mwananchi anapaswa kushiriki katika ulinzi wa nchi hii. Kwa hiyo wale wote wanaoshiriki katika kufanya biashara ambayo ni haramu ya kusafirisha binadamu waache, mbali ya hatua kali ambazo tunachukua kwa dhidi yao, lakini tunaendelea kutoa elimu madhara ya wahamiaji haramu katika nchi yetu. Tunataka kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, na kama mnavyoona nchi imefunguka na wawekezaji, wafanyabiashara kutoka nje wanaingia ndani, lazima mazingira yawe salama. Tunaomba wananchi washirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wageni, wawekezaji wanazidi kuingia hapa nchini kwa ajili ya kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Shukrani sana.
Asante.